Habari, habari, habari nzito.
Ah, unamuulizia Diana? Diana bwana hayupo. Hivi unavyoniona hivi nimetoka kumsindikiza stendi muda sio mrefu. Ameondoka yeye na mdogo wake, wameenda kijijini. Ila sasa kwa ninavyosikia, huyo mdogo wake aliokuwa akiishi naye hapa alikuwa ni mke wa mtu, na wamefumaniana huko na mume wake. Mume wake kamwacha, kaja kukaa kwa dada yake hapa. Kubwa kuliko baba wewe sasa. Kwa inavyosemekana, huyo mchepuko wake ndo alompa nauli mdogo mtu ya kwenda wapi? Kijijini. Na huyo mdogo mtu sasa alivyofurahia. Ila mimi ninavyomuona yule mdogo wake Diana yule, na sisi ameondoka kwenda huko kijijini kutulizana tu ili hali ya hewa ifanye vipi? Itulie, baadaye atarudi kwa mchepuko wake. Ndo nakwambia sasa.
Sasa huyu Diana mdogo wake ambaye huyu amepewa nauli, mimi ni mke wangu kabisa wa ndoa.
Mdomo koma. Samahani, pole.
Usaliti wa mapenzi.
Yaani hapo kama mvua ndo kwanza lashalasha. Yaani gari ndo kwanza imewaka. Hey, Jusi mimi. Ewe Mwenyezi Mungu nisimamie katika hili.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Shemeji, pole na yaliyokukuta. Maana utamu wa jirani ulikuwa mtamu, lakini umegeuka kuwa shubiri. Na kiangazi hiki, shida unayopitia kama nakuona vile moyoni kwako zinapozunguka stress. Wewe wewe, taa nyekundu inasimama inarudi huku. Wewe wewe, taa nyekundu inasimama, stress inarudi huku. Yaani stress mwili mzima.
Yaani nilitarajia labda hii siri itakuwa ni ya kudumu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutuingilia kati au hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujua nini kinachoendelea. Da. Yaani ulivyokuja kuingia wewe tu, ulivyokuja kuingia wewe ukawa mtu wa tatu, yani hakuna chochote kitakachoweza kuwezekana. Umeona ulivyovuruga amani ya maisha yangu wewe, eh? Umeona ulivyonichafua, yani umeona ulivyoniharibia. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshafukuzwa na mume wangu, nimekuja kukaa hapa kama yatima. Umefurahi?
Kama ushuzi ukae inaweza kukaa siri kama hiyo kwenye mwili wangu. Eh? Kuona mimi nitakuwa na furaha wewe kuwa katika hali kama hiyo. Kwanza mwenyewe najisikia vibaya wewe unavyolalamika. Kwa sababu mimi sijafungua mdomo wangu kumwambia mtu yoyote, inakuwaje unalalamikia mimi?
Asilani abadani, sijaweza kulizungumza hili swala kwa mtu yoyote.
Nimeitikia wito wako blaza, ila kwenye kuitikia huu wito wako nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nazungumza kwamba maongezi yetu haya naomba yawe ya amani tu, maana mimi mwili wangu haupendi heka heka kabisa.
Mjusi, mazungumzo yangu kati yangu mimi na wewe ni amani zaidi, kwa sababu hata kama nikisema nianzishe vita sasa hivi au niwezi kwa chochote, uniwezi kiakili, uniwezi kielimu, uniwezi kipato, na hata ukisema kiuchawi pia mimi uniwezi. Na ndio maana mazungumzo haya au wito huu ni kwa ajili ya amani kabisa, ili haya mambo tuweze kuyaweka sawa sisi kama watoto wa kiume.
Ni jambo jema, maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nafunga na kusali na kumuomba Mungu ili jambo liishe. Natumaini Mungu ameitikia kilio changu. Leo nadhani suluhu itapatikana. Kwa hiyo nilikuwa nakusikiliza ndugu yangu, ulikuwa unasemaje?
Ingekuwa sio wewe kufungua mdomo wako labda kumwambia mtu yoyote, unafikiri angetokea kama haya eh? Kama itakuwa labda wewe sio uliomwambia mume wangu, naweza nikakubali, lakini wewe huwezi kukaa na kitu, pengine utakuwa umemwambia mwingine, mwingine kamwambia mwingine, ndio maana yamemfikia mume wangu. Hivi kwa nini wewe huwezi kukaa na mambo ya wenzio wewe? Hivi ingekuwa jambo lingekuwa limekukuta wewe, ungelivalia njuga hivi, ungeweka mabango barabarani, ungejizalilisha kama unavyonizalilisha mimi sasa hivi kwenye maisha yangu?
Jamani, mwaka uishe tu, mwaka umekuwa mgumu kweli. Yaani mtu mwaka wa kulalamikiwa, kila mtu anakuongelea wewe vibaya. Nyinyi mimi mlinilipa hadi hela na hii siri nikaitunza vizuri. Sijatoka hapa kwenda kumwambia mume wako. Mimi nimekaa na mke wangu ndani nikamwambia. Sijamwambia mtu mwingine yoyote.
Hapo hapo ndo kosa lilipoanzia hapo. Mwanaume kaumbwa na koromelo. Unajua ni la nini hilo Martin? La kukaa na vitu. Wewe kwa nini umwambie mkeo? Eh? Kwa unafikiri kwamba wewe huwezi kukaa na kitu, mke wako ndo ataweza kukaa na kitu. Alafu huyo mkeo ni mtu mbaya sana nakwambia.
We, ubaya uliokuwa nao wewe, mke wangu afui dafu kwako. Wewe umevunja ndoa yako mwenyewe, umekwenda kutembea na shemeji yako. Hiyo ndo mbaya zaidi. Yaani mke wangu hapo ndo kwanza hapo mafunzoni, wewe ndo Concord umeshinda kwenye hili swala. Kiboko kabisa.
Nyamaza Martin jamani. Yaani unavyoendelea kunipa maneno ya kuchoma moyo wangu na kuniumiza ndo unazidi kabisa kunitia stress ambazo sijui hata nitazitulia wapi. Haya ona. Hapa saizi nimekaa tu na waza hata sijui naenda kulala wapi.
Sikia shemeji, najua tushakoseana sana, lakini panapohitajika msaada watu wako tayari kwa ajili ya kutoa msaada. Uko tayari wewe nikupe msaada kwenye hilo ambao unalizungumza?
Mimi nimekaa nimefikiria sana hili swala. Nahitaji tulimalize kiutu uzima, lakini mtu yoyote asijue kama kuna kitu chochote ambacho kimetokea kati yangu mimi na wewe. Nimezungumza na Martin, ametuasa kama vijana, yule ni mtu mzima, ametuzidi kwa kila kitu. Sisi hatupaswi kugombana kwa sababu ya wanawake. Sawa, ndio ni wake zetu, ila hatutakiwi tufikie huko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, haya mambo tufanye kama yameisha.
Mimi nadhani pia litakuwa jambo jema kwa sababu kusalitiana kwa binadamu ni kawaida. Umeona, isitoshe sisi tunakula, tunashiba, tunakuwa na matamanio. Kwa hiyo kwenye ndoa changamoto kama hizi kutokea ni kawaida, na haiwezekani sisi tukagombana na wake zetu tukaachana kwa changamoto hizi za kusalitiana, itakuwa sio vizuri.
Pia hili jambo sisi kwetu limekuwa kubwa kwa sababu mimi na wewe ni watu ambao tunaheshimiana sana, na ndio maana hii dosari imekuwa kubwa sana.
Ndio maana nasemaje Mjusi, hebu funika kombe mwanaharamu apite. Sawa, zungumza na shemeji arudi nyumbani ili muendelee na maisha yenu. Tusameheane kaka, hata dini nakataza. Siwezi nikagombana na wewe kwa sababu ya mwanamke kaka. Yaishe tu haya mambo.
Mimi mke wangu amesafiri, ameenda kijijini kwao huko Magozo, na inavyosemekana nauli ya kwenda huko amepewa na mchepuko wake.
Kula mama, tumetembea juani muda mrefu sana, na moyo wako ukiwa na mawazo sana, utumbo unasinyaa. Ndio maana cha kwanza nikaona nikuchukulie chips kutoka kwa Macho Makuku. Ukisikia unakula wapi? Mambo ndo haya hapa. Chips tamu.
Asante sana shemeji yangu. Hata sijategemea kama wewe unaweza kunipa msaada kama huu.
Nimekusaidia kwa sababu tayari uko na shida. Na leo hii mume wako ana hasira kama mbogo. Ningekupeleka lakini ni ngumu. Kitu ambacho kingetokea ni kibaya, kwa sababu angekulalua kama simba. Viwiliwili vyote angevitenganisha, mkono huku, pua huku, ulimi huku, shingo huku, sikio kule. Hiyo ingekuwa ni mbaya zaidi. Hapa ni sehemu safe, salama, ni kwangu, angalau anakaa mdogo wangu, lakini kila kitu nakimiliki mimi. Ndio maana nikasema uje utulie hapa.
Mimi nashukuru sana. Ila nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja shemeji. Naomba niombee msamaha kwa mume wangu. Hakika mimi nimemkosea sana. Yaani kosa la mwanamke kumsaliti mume wake ni kosa kubwa sana. Yaani kiukweli najutia sana.
Don't cry. Usilie sasa. Sio wewe peke yako unapitia maisha hayo. Ukajikuta kwamba ni wewe ndo mkosefu kushinda watu wote duniani. Wapo wanawake waliosaliti na kusaliti. Kasalitiwa Adamu. Eva akaenda kula tunda. Kwa hiyo usijali kwenye vitu kama hivi. Mimi nipo na nitakusaidia. Umeelewa mamangu? Hebu naomba nikuulize swali moja shemeji yangu. Ni sababu gani ambazo zimekufanya umsaliti mmeo? Your husband to be, mume wako ambaye amekuoa miaka kibao iliyopita.
Kiukweli ni story ndefu sana shemeji. Yaani mpaka kufikia hapa sijui hata nisemaje.
Yaani wewe uliamua kumsaliti baada ya kuona anatembea na mke wa mjusi yule Kendi. Kwa hiyo ukalipiza kisasi. Ndio hiyo timing yako.
Hapana. Haiko hivyo. Shemeji, unajua mimi ni mwanamke. Nakula, nashiba. Na mume wangu mimi ananipa kila kitu. Kila kitu anachotaka ananipa tena kwa wakati. Na binadamu unapokula virutubisho vinazidi kuongezeka mwilini.
Kunakuwa na uchavushaji kama mimea inavyochavushwa vile. Kwa vitu vinakuwa.
Ila mwenzangu nikimwambia huwa anielewagi. Gari unalisukuma we, unalisukuma we, lakini haliwaki. Akishamaliza tu yeye basi inakuwa ni basi tena. Kwa hiyo hata ukipiga starter vipi haliwaki.
Pole sana shemeji yangu. Hiyo ni habari nzito. Do, chuma taki kipigwa starter kieleweki. Hata ukimpandisha baskeli ya miti ile ndio kwamba inateremka mpaka kule chini, breki miguu pia ola.
Msaada unatoka wapi? Kwa Mjusi. Wote. Oh.
Usaliti wa mapenzi baina.
Wewe nani aliyokuambia habari hizi kwamba mimi nimempa mkeo nauli ya kwenda nyumbani kwao? Nani? Nani?
Haina haja ya kujua kwamba mimi nani ameniambia hizo habari. Usitake kuvurugua mambo yakaja kuwa makubwa, picha tukalirudisha nyuma. Ila ninachokitaka kutoka kwako, wewe ndo uliyempa mke wangu nauli ya kwenda kijijini kwao, na ndo nataka pesa yako wewe itumike kumtoa kijijini kumrudisha hapa mjini.
Oh. Mimi nilifanya hivi Mjusi, wala sikuwa na nia mbaya. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu. Kwanza nilikuwa naepusha shari, kwa sababu laiti kama angebaki mkeo, naamini ungempiga mtoto wa watu na ungemuumiza, ikafika hatua mpaka ukamtoa ngeu, alafu baadaye Mjusi najua tu ungekuja kujutia. Sasa kwa nini yote yatokee hayo? Ndio maana nimeepusha shari kaka.
Hapana, hapo uliamua kumweka mbali na mimi, na ndiyo maana sasa mwanamke amenifanyia mimi makosa, bado anadai talaka kutoka kwangu. Alafu kibaya zaidi, nimesikia kuwa mwanamke akitoka huko akija Dar anakuja kupangiwa chumba na mchepuko wake.
Wallahi wa bilahi, kweli nimeamini dunia hii haina siri kaka. Unajua mambo haya tulizungumza watu wawili tu, mimi na yeye, na hata hivyo sikujua kama wewe unatembea na mke wangu. Kwa hiyo kaka, nilichokuwa na kuomba mdogo wangu, hebu jaribu kumtumia mkeo nauli, halafu arudi na mwambie mke wangu aweze kuja nyumbani ili haya mambo yaishe. Nishajua kosa langu, tushasameheana, mambo mengine yaendelee. Sitaki ugomvi tena.
Nisikilize blaza, usinifanye mimi mjinga. Mimi ni maskini jeuri. Haiwezekani unitumie mimi alafu mke wangu hayupo nyumbani kwa sababu ya kwako wewe. E bwana, haya yatakuwa mazito mke wangu asiporudi nyumbani ndani ya 2 days. Nadhani umenielewa.
Aha.
Vipi?
Kama kawaida vipi?
Mbona tukae kwa kutulia?
Hivyo mimi nilikuwa nataka nitoke. Umeshaelewa? Ndio maana kana kucheki kila muda.
Da. Kuna lolote ambao umesikia labda? Ndio maana una haraka.
Hapana. Hapana, sema nini? Kuwa free. Mimi hapa nataka nitoke hadi kesho na nageuka.
Ah, unaondoka hadi kesho. Ah, sasa hapo ndio umecheza kama Pele.
Ehe.
Hiyo umemaliza kama chizi hiyo.
Kama kawaida.
Hapo safi.
Sasa na ule mzigo wako ule nimefanikiwa.
Haina noma.
Mitano ya Simba basi hapo.
Yaani sikiliza kwambia kitu kimoja. Sio mitano nikupe. Mimi hapa wewe ninachokifanya nakupateni kabisa. Hii hapa. Umeona eh?
Ah, mfuko. Hapo fresh.
Funguo
Kama kawaida, funguo utaiacha pale pale.
au sio?
Sababu kesho nitachelewa chelewa kidogo, kwa hiyo iache pale pale juu.
Haina noma. Wewe usijali. Kila kitu utakuta kiko sawa.
Fresh.
Sababu nikiondoka nitafagia, nitatandika. Haya. Sawa, hapa nimeachiwa uwanja wa Taifa, tena nimeachiwa ule upande wa shamba la bibi. Chochote nachotaka kulima nalima mimi tu. Eh? Sasa sijui tutaelewana maana sijaongea kitu chochote. Yaani mpaka moyo unadunda. Let me do something.
Wewe bwa mdogo, yaani mimi nazungumza na wewe kistaarabu na kuita tuyaweke sawa haya mambo, alafu unanisikiliza, unanijibu, then unaondoka. Kwa hiyo unaona mimi fala, mimi chizi, sina akili, au unanidharau kiasi gani? Wewe unajiona wewe nani?
Asa ndugu yangu, mimi nimekuletea dharau gani? Eh? Au kisa kukuambia kweli kwamba namhitaji mke wangu? Wewe mke wako yuko hapa hapa da. Mimi mke wangu ndo hayupo. Alafu isitoshe, wewe namba za mkeo unazo na machaka yake yote unajua. Bado unanituma mimi. Unataka kitokee kama kile kilichotokea, si ndio?
Wewe usiniletee uchizi mwanangu. Mke wangu nimemwacha hapa. Usiniletee dharau mjusi, nitakuzingua babu. Nitakuzingua sasa hivi. Namuomba mke wangu.
Eh? Wewe mwanangu, mbona unataka kunichanganya wewe? Mimi mkeo nishaachana naye kitambo sana. Ila kinachotakiwa kwa sasa hapa, wewe ndo unilete mimi mke wangu. Wewe vipi wewe?
Mjusi. Mjusi, mke wangu yuko wapi?
Makwapi kwapi, maji yakijaa atapita wapi? Wewe hapa ulimwacha mkeo, hapa ndo kwake. Nenda kamwangalie kwako, usinichanganye bwana. Wewe vipi wewe?
Nakuuliza tena mjusi, mke wangu yuko wapi?
Sijui bwana, usinichanganye.
Namtaka mke wangu.
Mwenyewe nataka mke wangu vile vile.
Namtaka mke wangu.
Mwenyewe nataka mke wangu.
Wewe usinichukulie poa.
Wewe mwenyewe unasemaje kwanza?
Oh. Nakuzingua unajua.
Unizingua ni mwenyewe namtaka mke wangu. Wewe mwenyewe si umemchukua mke wangu, wewe vipi wewe?
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya.
Ama kweli maisha yana fumbo kubwa sana. Yaani sikuwaza kama shemeji Martin anaweza kuja kuwa msaada kwenye maisha yangu. Yaani the way nilivyokuwa nikimwazia na moyo wake, kumbe ni vitu viwili tofauti kabisa. Leo hii yeye ndo kunisaidia eti mimi nirudi kwa mume wangu. Ama kweli mzania si kumbe ndio. Huyu ndo atanisaidia mimi kurudi kwa mume wangu. Na kama itashindikana, basi inabidi tu niende nyumbani nikaseme ukweli. Sina namna.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Ama kweli binadamu tunabadilika. Kwa maisha niliokuwa nikiishi na mume wangu, sikuwahi kuwaza eti kama nitakuja nimsaliti au yeye anisaliti mimi au mimi nitamsaliti. Lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa ni katika hali tu ya kutaka kufika kileleni. Ee Mungu wangu, naomba unisamehe mimi jamani. Nimemkosea mume wangu kwa kiasi kikubwa. Najihisi mwenye hatia sana, yani hata mimi mwenyewe nahisi kutokujisamehe. Kama mume wangu akishindwa kunisamehe. La. Huyu Martin sijui kaenda wapi. Aje kunipa maelekezo tu nijue naanzia wapi.
Usaliti wa